Tarehe 19 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 5 usiku, eneo la kijiji cha Mazungwe, barabara ya Kigoma Uvinza, ilitokea ajali ya kugongwa mtu ambaye hakujulikana. Mwili ulipelekwa kwenye kituo cha afya Kazuramimba na taarifa zikasambazwa. Na tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu, Lawi James alifika pale kituo cha polisi Kazuramimba na wakaelezwa kwamba amepata taarifa kwamba kuna mtu amegongwa, labda anaweza kumtambua. Alienda pale hospitali akautambua mwili kwamba ni yule kaka yake mdogo wake ambaye alipotea tarehe 17. Kwa hiyo baada ya taratibu zote kukamilika, mwili huo walikabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Sasa tarehe 28 wa 12 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi huko Kaseke pembezoni mwa ziwa Tanganyika, tarafa ya Ilagala, ilipotiwa kituo cha polisi Ilagala kwamba kuna mtu anaitwa Henry James ameonekana akiwa hai, na huyo mtu ndiye aliyedhaniwa kwamba amekufa kwa ajali. Sasa baada ya kutolewa taarifa hizo, ndugu zake walifika kituo cha polisi na wakamuona mtu na kumtambua kwamba ndio Henry James ambaye alidhaniwa kwamba ndiye amegongwa na gari hiyo tarehe 19. Sasa walimtambua kabisa kwamba ni yeye, na kwa kuwa hili tukio lilivuta taharuki kwa watu, jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kisayansi ili kubainisha kwamba je, yule